Tendo la ndoa kwa watu wasio na ndoa. Zungumza na vijana mlioko mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Vijana mlioko hapa, hujaoa, hujaolewa, ndio inazungumza uasherati ni kwa ajili ya wale, sawa, hawajaoa au hawajaolewa. Tendo hilo wakilifanya la ndoa linaitwa tendo la ndoa kwa wawili wa ndoa. Nje ya hapo, kwa vijana ambao hawajaoa au hawajaolewa inaitwa uasherati. Hii inatokana na tamaa ya nini? Ya mwili. Ukianza kusikia ndani yako kuchemka kufanya tendo hilo, jua ya kwamba umeshambuliwa na nani? Umeshambuliwa na nani kijana? Naomba niangalie. Wewe niangalie, sisi naomba uniangalie macho yako. Ukianza kusikia, jua unashambuliwa na nani? Na shetani. Unaanza kujikuta unaanza kutuma message kwa mvulana au msichana, wewe tayari umeshatupiwa nini? Shambulio. Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwani unafikiri inaanzaje? Sinaanza hivyo. Siku nilikuona, mbona hukunisalimia? Shambulio hilo. Hivi unaitwaje? Unaitwaje? Shambulio hilo. Ah, wewe mtoto mzuri wewe, mbona unajua hivyo? Shambulio hilo. Mnanielewa vijana? Tuko hapa kuwasaidia maisha yenu yasiharibiwe na shetani. Semeni amen. Semeni amen. Mtoto mwenye akili atayapokea haya na kesho atatufurahisha, hatatuaibisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii inaitwa, inatokana na tamaa ya nini? Ya mwili. Msipende dunia na mambo yaliyomo ndani yake. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo. Maana yaliyomo duniani, yani tamaa ya mwili, ndio viko duniani, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hivi havitokani na Mungu. Ukianza kuona mameseji yanaanza, unaanza kuongea vipi? Hey, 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 mimi sina simu. Sasa nitakuwa napigia fulani ili niongee na wewe. Kimbia! Umeshashambuliwa.
Amina.
Unanielewa vizuri? Umeshashambuliwa. Usijione kwamba mimi ndio yeni sana. Kwani shetani unafikiri anashambuliaga watu gani? Anashambuliaga maeni sana na warembo. Sasa wewe ujifanye kwamba mimi sio handsome. Hata kushambulia. Amen.